Imekuwa tamaduni sana, wakati mwingine inaweza ukafanya mazuri mengi sana, ila hizi klabu wakati mwingine zinamalizana sana na wachezaji vibaya. Unadhani hii ni nini? Yaani mwisho wa siku inakuwa vitu vinakwenda ndivyo sivyo, yaani watu wanakaziana kweli kweli kwamba lazima huyu tumkomoe kwa sababu ametukosea, lazima tumkomoe huyu aonje joto ya jiwe.
Pande zote mbili zinatakiwa kuheshimiana. Mchezaji anatakiwa kuheshimu mkataba wake na klabu, kwa maana anatakiwa kuwa mwaminifu, mwajibikaji, kujitolea kwa kila kitu kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo chanya, right?
Yeah.
And then klabu yenyewe pia inatakiwa kutimiza majukumu yake, kumlipa mshahara kwa wakati, bonus, lakini pia kulinda haki zake. Sasa katika pande zote mbili, ikitokea upande mmoja unazingua, basi ni unatakiwa kuchukuliwa hatua za kisheria. Na kama hii issue ambayo inaendelea kwa Manula kama ni sahihi, basi sio tu ameikosea Simba, lakini anaweza kuwa ameiua hata career yake. Kwa sababu hakuna timu yoyote ambayo itagamba kumsajili mchezaji ambaye ana shutuma za kuuza mechi. Kila timu inahitaji kushinda. Kama ni kweli hichi ambacho kinazungumzwa.
Ndio. Na sisi tunataka Simba wathibitishe hapa. Namtafuta Ahmed Ally hapa.
Kama kweli hichi kinachozungumzwa kama kipo, hakuna klabu yoyote inaweza ikagamba kumsajili mchezaji wa namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kuwa unaharibu career yako kwa vitu vya ajabu.
Ndio. Na Manula baada, unakumbuka wakati Simba wanataja kikosi chao, Manula aliposti picha katika peji yake ya Instagram akitabasamu kwelikweli, yani wanasema cheko hilo, cheka cheko hilo, cheko hilo, yani kama vile natoka ofisi ya CEO Aidan alafu baadaye alafu nashuka kwenye ngazi na cheka na
Kacheka. Ehe, bwana we. Ukiwa pochi nene.
Taratibu kabisa.
taratibu. Mambo bana hayo. Naam, ndio hali ilivyo.
Wakati sasa ya nilisema kwamba tutakumbushana kile ambacho amekiandika siku 3 zilizopita.
Naam, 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 naam. Ndio.
Bin Kazumari ambaye ndio meneja wa Aishi Manula, na nukuu maandishi yake, anasema tumesikitika na tunajiandaa kupeleka swala hili mbele ya mamlaka za mpira ndani na nje ya nchi.
Ndio.
Tunazungumza na wanasheria wetu kuona namna watakavyoshughulikia swala la klabu ya Simba na mchezaji wetu Aishi Manula kwa kitendo cha Simba kumzuia mchezaji kucheza soka ambacho kinapingana na kanuni za FIFA.
Naam.
Mchezaji haumwi wala hana jeraha lolote, hajawahi kupewa taarifa yoyote na klabu yake ambayo ana mkataba nayo kwa mwaka mmoja kuhusiana na chochote cha klabu. Hajawahi kuambiwa kupima afya, kwa hiyo hajapima afya kama wengine. Hajashirikishwa kwa namna yoyote kwenye mazoezi ya Misri mpaka timu imerudi, hajaambiwa lolote. Na leo Simba imetangaza kikosi chake, yeye hajatajwa popote mpaka meneja wake alipolalamika ndio jina lake likatajwa. Alipata timu ambayo iliandika barua kumwomba mchezaji, lakini Simba wamekataa. Wao hawamtaki na kumwacha aondoke akacheze hawataki pia. Mchezaji maisha yake ni mpira na Simba wanamzuia mchezaji kucheza mpira. Wanasheria watatuambia kanuni za FIFA zinasemaje na zile za TFF zinaruhusu uhuni wa namna hii. Mwisho, Simba kama club inatoa meseji gani kwa wachezaji wengine? Haikubaliki. Mwisho wa kunukuu.
Kabisa kabisa, hilo limekaa hivyo.
Hii ndo inaitwa ubaya ubwela.
Yani
Maana halisi, yani unajua hii Simba hii kauli mbiu inaweza ikawatesa wengi msimu huu.
yani hii ya ubaya ubwela hii bado inapiga katika
Ubaya ubwela.
Kila mahali, yani ukijichanganya tu unaishi nayo.
engo zote. Okay. Ubaya ubwela.
Kwa sababu ukisikiliza maandishi ya Jemedari anakwambia kabisa klabu haitaki mchezaji aende, haitaki
Da. Da.
Kumwacha.
mchezaji acheze. Yani wewe uko katikati, uelewi maisha yako yanaenda vipi. Kwa hiyo mimi naamini Simba kuna namna wanatakiwa tu kujitafakari. Yani kama hawamhitaji mchezaji mruhusuni tu aende.
Naam. Ngoja tupite na meseji zake msikilizaji hapa. Joshua Turuka anasema hili swala Manula nadhani ifike muda lihitimishwe. Kama hawana mpango wa kuendelea naye basi vyombo vya sheria.